Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafasi ya pekee Mungu wa mwanzilishi ametukirimu jioni ya leo tukaweze kulisifu na kulitukuza jina lake, maana ameliweka neno tayari ndani ya mtumishi wake, neno la uzima, neno la ufunguo wa maisha yako. Mtumishi wa Mungu anapoenda kuomba, yale yote uliyokuja nayo, zile shida ulizonazo, Mungu anaenda kujibu, maana anamsikia mtumishi wake. Lakini kabla ya hiyo neno, moyo wako unafaa uchangamke, maana hiyo ndiyo dawa njema. Tunaenda kulitukuza jina la Bwana mwenye uwezo. Haleluya. Twalitukuza jina la Mungu mwanzilishi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Himidi jina lake Bwana wa majeshi. Himidi jina lake Bwana wa majeshi. Himidi jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi. Twalitukuza jina la Bwana Yesu. Yeye pekee ndiye mwenye uwezo. Sifa na utukufu ni zake. Sisi hatugusi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Tukuza. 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 Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Tukuza jina lake Bwana wa majeshi. Imbia jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake. Bariki. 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 Jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi.
Vigelegele kwa Mungu wa zamani.
Bariki jina lake Bwana wa majeshi.
Bariki jina lake
Bwana wa majeshi. Bariki jina lake Bwana wa majeshi.
Tukuza
Jina lake Bwana wa majeshi.
Jina
Lake Bwana.
Bwana wa majeshi. Imbia, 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 tukuza, tukuza, bariki, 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 oh, himidi, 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 himidi jina lake Bwana wa majeshi. Oh, himidi jina lake Bwana wa majeshi. Vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Mziki wa chini kwa chini, twalihimidi jina lake Bwana Yesu, maana ni yeye pekee mwenye uwezo. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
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 Magonjwa tunapona kwa imani, yawezekana, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Hata kansa zinapona kwa imani, sukari pia yapona kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Shida yako si kitu wewe, kwa imani yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani yako.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Shika kwa Yesu. Hakuna lisilowezekana kwa imani. Ni shida gani ulionayo? Ni magonjwa, umasikini, tabu zozote, zilete kwake Yesu. Kwa imani yote yanawezekana. Vigelegele kwa Yesu. Hehehe.
Sisi ni matajiri ndugu zangu.
We are so rich, brethren.
Matajiri si wa vitu vya dunia hii, lakini matajiri
Very rich, not of the property of this world, but rich
kwa neno la Mungu.
of the word of God.
Ukajaliwa kupokea
Should you be able to receive,
unakuwa tajiri rohoni mwako.
you'll be very rich in your heart.
Shetani ataingia na wapi?
How will the devil get into your heart?
Moyo wako ukijaa neno la Mungu, kama Paulo alivyosema katika Wakolosai, neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwenu, neno la Kristo lijae kwa wingi mioyoni mwenu,
Your heart, once you fill it with the word of God. As Paul said in Colossians, the word of God to be rich in your heart. The word of Christ to be plenty and rich in your hearts.
ikionyana kwa upendo.
Warning each other through love.
Yaani neno la Mungu lijae kwa wingi moyoni mwenu.
You know, the word of God to be full in your heart.
Litajaje kwa wingi mioyoni mwenu?
How will it be plenty in your heart?
Kwa kujaliwa kupokea.
If you're unable to receive.
Napo neno ujaliwe kupokea, ujaliwe kufahamu, ujaliwe kutambua.
Whenever it's spoken, be able to receive. Being able to know. Being able to recognize.
Maana laweza neno lakini huna ufahamu.
Because it can be spoken, but you don't have the know-how yet with the word.
Kama Yesu alivyosema, watasikia lakini hawatafahamu,
As Jesus said, they'll hear, but they won't discern.
wataona lakini kutambua hawatatambua, maana mioyo yao imepumbazwa.
They'll see, but they won't recognize. Because their hearts have been made to be filthy.
Amen.